Mwingine katika wanaochuoni wakubwa kabisa katika madhhabi ya Shafi'i na maimamu wa Kiislamu ni al-Imamu Muhammad bin Ishaq ibn Khuzaima. Wao wenyewe wanamuita Imamu al-Aimma, ni imamu wa maimamu. Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima mwenye kitabu ana Sunan Ibn Khuzaima, lakini ana kitabu chaitwa At-Tauhid. Kitabu At-Tauhid cha Imamu Ibn Khuzaima maarufu. Ibn Khuzaima huyu ni mwanafunzi wa al-Imam al-Muzani. Ibn Khuzaima, Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima ni mwanafunzi wa al-Imam Abu Ibrahim Ismail bin Yahya al-Muzani. Al-Muzani ni mwanafunzi wa al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Sasa huyu ana kitabu cha Kitabu At-Tauhid. Baadhi yao wamefikia kumkashifu. Kusoma vitabu, mnyinyi mkiwa mnafuatilia kusoma vitabu, ukimsoma huyu kuna baadhi wamefikia kumkashifu na kitabu chake kukikashifu wakakiita kitabu shirki. Nini? Kwa sababu tu ana madhhabu yake ni madhhabu ya salaf. Bas Imamu al-A'imma Muhammad bin Ishaq bin Khuzaima katika kitabu at-Tauhid, wewe uje baadaye baada ya miaka 100 ngapi huko wewe kitabu shirki. Ajibu. Amefariki Ibn Khuzaima mwaka 312. Imam al-Muzani rahimahullah ta'ala, ma'a jalalati makanatihi wa uluwi ka'bihi, pamoja na utukufu wa nafasi yake na kwamba yuko katika mahali pa juu kabisa, alikuwa anatangaza kabisa, asema wazi, anasema Ibn Khuzaima a'lamu bil hadithi minni. Ibn Khuzaima a'lamu bil hadithi minni. Huyu Ibn Khuzaima huyu ni mwanafunzi wangu huyu, lakini anazijua zaidi ya hadithi kuliko mimi, anishinda huyu mimi. Kwenye tabaqatu ash-Shafi'iyya au tabaqatu al-fuqaha ya Ash-Shirazi amesema, amenukuu maneno haya.